Mengi, na kama nilivyosema, kila kundi likawa linadai kwamba lenyewe ndio ambalo litakalofaulu. Sasa madai si tatizo, ule uhalisia, itikadi za hayo makundi, mienendo yao, fikira zao, ukizipima katika mizani ya Qur'ani na Sunna yanakuwa ya nje. Katika makundi ambayo leo ni hatari katika umma wa Kiislamu ni kundi la Mashia. Na tukisema maneno kama haya, wako baadhi ya Waislamu ambao wao hawajui elimu, hawana mfumo wa kujua elimu ya dini, hawajui historia ya Kiislamu. Akitokea Muislamu akizungumza habari kama hizi, unaona watu hawataki umoja, Waislamu wote tu yetu ni moja. Kwa sababu unasema maneno kama hayo kwa sababu hujui misingi ya haya makundi na malengo yake. Ndugu zangu katika imani, Mashia ni miongoni mwa makundi maovu katika Uislamu, yamefanya mambo mabaya, bali zile itikadi zao ukizichukua ukazipima katika mizani ya dini, mizani ya Qur'an, mizani ya Sunna, mizani ya masahaba, utaona iko mbali. Na leo insha Allah taala tutataja baadhi ya misingi ya kundi hili ili kila yule ambaye anaweza akaona kwamba je, Muislamu anaweza akaitikadi itikadi kama hizo. Ndugu zangu katika Uislamu, sisi Waislamu tuna itikadi. Qur'ani ndiyo masdarul awwal, Qur'ani ndiyo masdarul awwal fi tashri', Qur'ani ndiyo msingi wa kwanza. Muislamu akitaka kujifunza mambo yake ya dini, kwanza anajifunza kupitia Qur'ani. Muislamu hachukui dini sehemu nyingine, kwanza anachukua katika Qur'ani. Na sisi tunaamini na tuna itikadi kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo leo hii ndiyo Qur'ani ambayo aliyoshushiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa upande wa Mashia wao ni tofauti na itikadi hiyo. Mashia kuhusiana na Qur'ani wana itikadi tofauti. Miongoni mwa itikadi zao wanaamini kwamba Qur'ani imeingizwa mikono ya watu, yaani ndani ya Qur'ani kuna aya zimechomolewa, kuna baadhi ya sura hazimo. Kwa sababu gani? Wale waliokusanya Qur'ani kwa mtazamo wao ni watu waovu, na haya si ya kusingiziwa, haya ni maneno ambayo yanatoka katika vitabu vyao. Anasema mmoja katika wanachuoni wa Shia anaitwa Ni'matullahi Al-Jazairi katika kitabu chake Al-Anwaru An-Nu'maniyya anasema al-akhbaru al-mustafidha, habari zilizokuja kwa wingi, bali mutawatira, bali habari ambazo huwezi kuzikataa, zimekuja nyingi sana, wallati tadullu, ambazo zinajulisha bisarihiha, kwa ule uwazi wake, ala wuqui tahrif fil Qur'ani kalaman wa malatan wa irada. Anasema Nuru Nu'man ya Ni'matullah Al-Jazairi, kumekuja habari nyingi kwenye vitabu vyao zinazoonyesha kwamba Qur'ani imeingiwa na taharifu, imeingiwa na dosari, ndani yake kuna aya zimetolewa, ndani yake kuna aya zimeongezwa, ndani yake kuna sura zimepunguzwa. Bali wao wanaamini kwamba miongoni mwa sura za Qur'ani kuna sura ambayo wao wanaita Suratul Wilaya. Wanasema sura hii ilikuwa ni ndefu kuliko Suratul Ahzab. Ndani yake inamweleza Ali na familia yake, yamtangaza Ali wazi wazi. Lakini wale waliokusanya Qur'ani wakina Abubakar wa Umar wa Uthman, aya hii wameidondosha, na ndio maana leo hii haipo katika msahafu. Hiyo ni itikadi ya Mashia. Kauli nyingine ameitaja mmoja katika wanachuoni wao anaitwa Abul Hasani Al-Amili. Huyo Abul Hasani Al-Amili anasema akizungumzia kuhusiana na Qur'ani na msimamo wao, wa inna al-Qur'ana al-mahfuz, Mashia wana itikadi Qur'ani original. Nazungumza haya kwa marejeo. Qur'ani original iko kwa yule imamu wao wa 12 anaitwa Mahdi al-Muntadhir, ambaye alidumbukia kwenye pango Sardab huko nchini Iraki kuanzia mwaka 256. Ile Qur'ani original wana itikadi iko kule. Hii ambayo tuko nayo wanasoma katika kuwapumbaza Ahli Sunna. Msikilize huyu mwanachuoni wao anasema, wa inna al-Qur'ana al-mahfuz, kwa hakika Qur'ani ambayo imehifadhiwa, amma dhukira, kwa haya yaliyotajwa kwamba imepotoshwa, imeingiwa na mikono ya watu, al-muwafiq, Qur'ani inayowafikiana lima anzalahu Allah ta'ala, kwa yale ambayo aliyashusha Allah subhanahu wa ta'ala, ma Akaandika kitabu akipa jina Faslu Khitab fi ithbati tahrif kitabi Rabbil Arbab. Faslu Khitab, fasli yenye kupambanua katika kuthibitisha kwamba Qur'ani ambacho ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yamepotoshwa. Huyo anaitwa An-Nuri At-Tabarsi, ndiyo mwandishi wa kitabu hiki. Lakini pamoja na hayo, mbona tuwaona shika visafu? Unaweza kujiuliza, wanasema wana msahafu wao, mbona wana msahafu? Wanasoma Qur'an, ule msahafu wanaosoma ni geresha. Hii ndiyo itikadi ambayo waliwekewa na hao waasisi wa dini ya Kishia. Ndugu zangu Waislamu, achilia mbali kuitikadi hii Qur'ani ambayo tuko nayo, kuna baadhi ya aya wao wanazitafsiri kwa wao wanavyotaka wao. Mathalan, ile aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Aya hii ukienda katika tafsiri za Kishia, Al-Burhan, tafsiri al-Qummi na zinginezo, wanatafsiri kwamba wa in ashrakta fi wilayati Ali, ikiwa wewe Muhammad utamshirikisha yoyote katika ukhalifa wa Ali. Aya inazungumzia tauhidi, aya inazungumzia mtu asiwe ni mushrik. Wao aya ambazo zungumzia tauhidi wanazielekeza kwa wale maimamu wao 12. Ndugu zangu Waislamu, ukija ukiangalia itikadi yao kuhusiana na sunna, yani maana yake hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mashia wao dini hadithi wanachukua kupitia maimamu wao 12 peke yake, si kwa imamu yoyote. Na ndio maana ukimsikia Shia ananukuu hadithi katika Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan An-Nasai, Sunan Abi Daudi, Musnad Imam Ahmad Muwatta, ananukuu kule kwa lengo la kukulazimisha wewe ahli sunna, sio yeye. Wao wana vitabu vyao ambavyo vimejaa hadithi za uongo na za kubuni. Sababu nini? Wao msingi wa itikadi yao, masahaba wengi, muadhamu sahaba kanu kufar, masahaba wengi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni makafiri. Huyu An-Nuri At-Tabarsi anasema ma narahu maashiru al-imamiyya, imamia ndio mashia unaona azunguka barabarani hao. Anasema tunachokiona sisi mashia wa kiimamia min irtidadi jamii sahaba, ni kuritadi masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa alqalil minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao. Katika baadhi ya riwaya wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, masahaba wote wa Mtume walirtadi isipokuwa masahaba watatu, au katika baadhi ya riwaya masahaba ambao hawavuki idadi yake yani vidole vya mikono, wakawataja wakina Salman al-Farisi, wakina Miqdad al-Aswad na wengineo. Lakini masahaba kama vile Abu Bakar, masahaba kama Umar, masahaba kama Uthman, Aisha, Hafsa, kwa wao ni makafiri, watu waovu, watu mafujar, watu walevi, watu madhalim. Na haya hawezi kukuambia wewe kwenye shughuli ya Maulidi, hawezi kukuambia. Mimi nakunukulia vitabu na kama unaweza kusoma nenda karejee. Anazungumza mmoja katika wanachuoni wa Kishia anaitwa Al-Mufid katika kitabu chake Awailul Maqalat ukurasa wa 41 anasema wattafaqat al-imamiyya, wamekubaliana mashia wote imamia, au naona zungumza mitaani, wamekubaliana nini? Wa kathiru min az-zaidiyya, lakini kadhalika wamekubaliana mashia wengi wa zaidia ala anna al-mutakaddimin, kwamba wale masahaba wengi ambao waliomtangulia Abu Bakar, walimtangulia Ali, almutakaddimin ala amir almu'minin, waliomtangulia Ali ibn Abi Talib katika ukhalifa, dhullalun fasiqun, ni watu waliopotea na watu mafasiki. Mwanachuoni mwingine anaitwa Al-Majlisi katika kitabu chake Al-Aqaid anasema wa mimma udda min daruriyati dini al-imamiyya, na miongoni mwa vitu vilihesabiwa ni misingi ya dini ya Kishia. Huwezi kuachia kwa mbele Abubakar, bali yaonyesha ukienda Irani jina Abubakar, Uthman, Ali, Uthman, Umar, Hafsa, Aisha, unaweza ukatembea kama wilaya nzima usikute mtu anaitwa Abubakar, anaitwa Umar, anaitwa Uthman hata siku moja. Sasa huyu mwanachuoni Majlisi anasema mmoja katika marejeo zao ametunga kitabu anakiita Biharul Anwar. Huyu mwanachuoni wao anasema hivi, wa mimma udda min daruriyati Albaraatu min Abi Bakari wa Umar wa Uthman, ni kukaa mbali na Abu Bakari na Umar na Uthman. Sasa hivi ni wewe Muislamu, dini ya sampuli hii, sisi tumeletewa dini na masahaba, tumeletewa dini na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi itikadi hawa ndio watu bora, ndio watu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaachia Uislamu, wao wakausambaza Uislamu fi mashariki al-ardi wa magharibi. Leo aja mtu na kilema chake kikubwa, ameshiba pilau, ameshiba nini, anasema kama Abubakar kafiri, Abubakar kafiri. Nikupeni, pengine Muislamu anaweza sielewe vizuri. Swala ya Ijumaa hii tunaoswali, Mashia wameanza kuiswali baada ya utawala wa Kiislamu wa Irani iliyopinduliwa yule Shah kutoka kwa utawala ule wa kifalme kuja jamhuri ya Kiirani mwaka 1979. Yule mwanzishi wa ile serikali anaitwa Al-Khomeini. Msimamo wa Mashia tokea zamani, Ijumaa si lazima. Yaani kabla mwaka 70 kurudi nyuma, Ijumaa si lazima, unaweza kukaa nyumbani. Bali wao kila siku wanakusanya swala adhuhuri na alasiri. Sasa alipokuja huyu Al-Khomeini, yeye akasema kwa sababu wao itikadi Ijumaa itakuwa ni faradhi siku ambayo yule imamu wao 12 akitoka pangoni, hapo ndio itakuwa kuswali Ijumaa ni lazima. Huyu Al-Khomeini alipokuja akabadilisha msimamo wa Mashia wote, na mpaka leo hii kuna baadhi ya Mashia hawakubaliani naye, wakasema tutakuwa tunaswali Ijumaa kwa dharura, tunaswali Ijumaa kwa dharura. Haya ndiyo ambayo ndugu zangu Waislamu wana itikadi hawa mabwana. Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ulya atuwafikishe na tujalie tuwe katika watu ambao tunashikamana na dini sahihi aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hizi ni dondoo za kuelezea itikadi za Mashia. Hii ni bahari isiyokuwa na kina. Wanawachuoni wameandika vitabu mbalimbali kubainisha mambo haya. Sisi tunaashiria miongoni mwa itikadi zao mabwana. Sisi Waislamu tunaamini na tuna itikadi kwamba Al-Kaaba Baitullah. Waislamu wote kila kona ya dunia wanatakikana ili swala zao zisihi, ni lazima waelekee Al-Kaaba. Huwezi swala yako kusihi bila kuelekea Kaaba. Wao Mashia wana itikadi vipi? Mashia wao wana itikadi kaburi la Huseini ni bora kuliko Kaaba, na ndiyo maana Mashia wengi hawaendi kuhiji. Mashia wengi wanakwenda Karbala. Karbala ni sehemu ambayo alizikwa Huseini. Wao wanaona kwenda katika kaburi la Huseini ni bora kuliko kwenda kuhiji. Na hayo maneno hawasingiziwi, haya ni maneno ambayo wanayazungumza katika vitabu vyao. Mmoja katika vitabu vya Kishia ambavyo ni marejeo ni kama vile Sahihu al-Bukhari kwa Ahli Sunna, ni kitabu kinaitwa Usulul Kafi. Hiki kitabu kina riwaya 22,199. Riwaya nyingi ya kitabu hiki ni riwaya za kubuni. Wanaambiana wenyewe kwamba jina la kitabu hiki aliandika kitabu hiki anaitwa Abu Yaqub al-Kulaini. Alipoandika kitabu hiki akakipeleka kwa yule jamaa yule Al-Mahdi, yuko kwenye pango mpaka leo anasema yuko huko anaishi Yuza. Akampelekea kile kitabu, alipokitazama akasema kafi lishiati, hiki kitabu kinawatosha mashia wetu. Kwa hiyo fasumia al-Kafi. Ndani ya kitabu hiki katika maelezo ambayo anayataja anasema inna ziyarata qabra al-Husaini, hakika kuzuru kaburi la Husaini taadilu 20 hijjatan, ni sawasawa na mtu kuhiji hija 20. Sasa wewe ukishaambiwa hivyo utakwenda Saudi Arabia kuhiji? Mtu akienda kuzunguka katika maana ni kutufu kuzunguka katika kaburi la Husaini, limejengewa msikiti mdogo. Atakayeenda kuzuru ile kaburi mara moja anaandikiwa thawabu za kuhiji hija 20. Bali inaendelea riwaya inasema wa afdal min 20 umratan wa hija, bali kuzuru kaburi la Husaini mara moja wewe utaandikiwa bora kuliko kufanya umra 20 au kufanya hija 20. Na ndio maana ukiangalia kipindi kile cha mwezi wa Muharram utaona mashia wengi kutoka katika kona ya dunia wanakimbia katika kwenda katika miji ya Iraki, katika kaburi.
La Hussein. Maelekezo ya dini ya Uislamu, kaburi ni sehemu ya watu kwa hekima mbili. Hekima ya kwanza ni mtu kwenda kujikumbusha kwa ajili ya akhera, lakini jambo la pili ni mtu kumwombea dua yule aliyekufa. Wao wana riwaya nyingi ambazo zinaonyesha kwamba ule mchanga wa kaburi la Hussein dawaun likulli da, kaburi ule mchanga wa kaburi la Hussein ni dawa ya kila ugonjwa. Bali kuna wengine wanaitikadi hata ile turba ambao wasujudia kilongo, kile kilongo asema kutoka huko Karbala. Kwa sababu gani? Wanaitikadi ndio mchanga bora kuliko mchanga wote duniani. Sasa wajiuliza, hivi Ali bin Abi Talib yuko wapi? Al-Hasan yuko wapi? Al-Hussein hayo ndio bora. Siri ni kwamba Al-Hussein katika maisha yake alioa binti wa kifalme wa huko Furs, ndio Irani ya leo. Yule binti alipomuoa akazaa naye watoto. Kwa hiyo ndio maana Mashia leo hii hawamtukuzi Ali, sababu hata Ali kauliwa pia, kama ni kuuliwa hata Ali kauliwa. Yaani yule Hasan ni bora, Hussein ni bora kwa baba yake. Mbona kwenye maviwanda, kwenye magari Al-Hussein, Al-Hussein? Kwa nini? Hussein mkwe wao, Hussein ameoa kwao. Kwa hiyo pale inakuwa sio dini, ni mambo ya kabalia, mambo ya asabia. Sisi Waislamu tutahadharishana, kila Muislamu akae mbali na fikira kama hizi, kama kweli yeye anahitaji kupata salama katika dini yake na siku akifariki awe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Hadha wallahu a'lam wa aqimus salam.